Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kusema ya kwamba sasa sisi kama Wakenya tumejipanga na tusonge mbele, ama namna gani, my friend? Si mnaona sasa serikali imeingia mpya, na tunataka kusema hii ni serikali ya mahasla. Hata mnaona hapa mahali nimesimama ni mahali pa kupiga viatu rangi. Tuko na hii mama mboga, tuko na watu ya bodaboda, tuko na kila mtu katika hii serikali. Na mimi nataka kusema kama mahasla, sasa tumepata rais mpya ambaye ni Manueli, ama namna gani, my friend? Si tumejipanga, tuko sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba inawezekana, kama vile ndugu zetu wa Azimio wamekuwa wanasema inawezekana, mtoto ya bodaboda, mtoto ya mama mboga, mtoto ya mtu ya kupiga viatu rangi, mtoto mwenye baba yake hajawahi kuwa chief, sub chief ama manyumba kumi, inawezekana akuwe rais wa nchi ya Kenya, ama namna gani, my friend? Si mnaona inawezekana? Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tuungane pamoja, uwe ni Azimio, uwe ni Kenya Kwanza, uwe ni mtu wa Chakoya, mtu ya bangi, nyoka pamoja na kengele za fisi, tuungane pamoja tujenge Kenya yetu, ama namna gani, my friend? Sasa wengine wamekuwa wakisema ya kwamba ati mimi nilikuwa naita baba majina, ati nilikuwa namuita mganga, mtu ya vitendawili, sijui namna siasa, yeye alikuwa ananiita hiyo majina mengine. Sasa tunasema ya kwamba hiyo yote imeisha, na hiyo ilikuwa ni siasa, na tusonge mbele kama Wakenya. Sasa mama mboga wale wanauzia chini mboga, wanauzia chini nyanya, mimi nataka kusema ya kwamba sasa waweke kwa wheelbarrow, tusonge mbele, ama namna gani, my friend? Hivyo itakuwa ni sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikisha kwanza pesa ya hustler, watu ya bodaboda muunde vikundi, ile self help group, wa mama hawa wa mboga, tunataka tuinue kila hustler akuje juu, bottom up, kuunda vikundi, pesa ziko zinakuja, inaitwa Hustler Fund karibu 50 million. Hiyo tutakuja tuwagawegawe ovyo ovyo, na unalipa polepole, hakuna stress, hakuna mtu atakuchukulia kifagio ama stool, hakuna hiyo, unalipa polepole polepole. Mama kama huyu akija na hii mama, hebu nione hii yako, hebu nione hii yako mama, hii ni hustler, hebu niangalie. Sasa hii ndio shughuli tunaenda kufanya sasa. Hii hustler bottom up, hii ndio tunataka kuangalia, na hii nitaangalia na Gachagua mama. Unda vikundi, unda vikundi, angalia sasa, fanya hivi.
Naunda hapa Irene.
Sawa. Sasa wewe kwa sababu wewe ni hustler, siwezi kukuacha bure. Sababu si ni watu ya hustler, siwezi kukuacha bure. Hii mtu ya TV kwa wapi? Hii ni mama ni hustler, wacha nitakutumia kwa M-Pesa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tunajipanga na tutasonga mbele na tuweze kujenga Kenya. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki.